Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Jambo watoto wa Mungu, jambo. Habari za huko watu wa Mungu, na shie ni watumishi wenzako, tukiwa kwenye nchi ya Kongo, kwenye province ya Sud Kivu, umuji wanaitwa ya Kavumu, na jina ni Profete Kafunzi Bilimwirage Jacques. Nilipendelea nikwambie kama pana maneno mbingu Mungu wa mbinguni amefunua na ametuambia tuitangazie watu wote ndani ya dunia mzima. Basi utakaposikia hii sauti utasaidia mbingu kwa kuisukumia watu wote, marafiki na wandugu wale ambao wanaamini ya kwamba Yesu ni Bwana. Bila kukubeba mbali mpendwa, tulikuwa tukiomba, Mungu alitupa maombi ya mwezi mzima bila kutoka kanisani, tukisali na kuabudu pamoja na watumishi wengine. Ilipoenea siku 17 niko ndani, sauti ya Mungu imeshuka, niambie watu wote duniani kama Yesu iko mlangoni kuja kulichukua kanisa, na tuambie watakatifu wajitahidi zaidi, wajitakase, wajitayarishe kwa njia ya matengenezo. Kila mtu ajiweke tayari wakati unaofaa na wakati usiofaa. Kila mtu ajiweke tayari. Baba akasema neno la pili, tuambie watu wote duniani, kila mtu mwenye alihamaka kanisa akaenda kukanisa ingine, alitoka kwa ile kanisa na mihali ya mingi sana, labda kwa bahati mubaya alikwazanyaka na bandugu yake mbele atoke mukanisa alikuwa kama zamani, akatoka kule ametengewa. Aseme yule mtu ajitahidi kwenda kutengeneza na wale wandugu yake waliomtenga, hangelibakia mwingine kanisa. Hata ungelikuwa bishop kwenye ulienda, hata ungelikuwa na cheo kikubwa kwenye umeenda, lakini kwenye ulitokaka ulitoka uko mtengwa. Ujitahidi sana ukarudie tena huko, ufanye matengenezo, usitumike kwenye ulienda sana, na ile kitengo yenye uliendana kule ikakukoseshe mbingu. Sauti ya pili ikatoka, tuambie watu waache mapambo. Aseme hasira ya Mungu inawaka sana juu ya mapambo duniani. Kila mtu aheshimie manguo Mungu alimuumbia. Wanaume mheshimie manguo zenu na wamama mheshimie manguo zenu. Ikiwa weye ndugu kwa manguo yako Mungu alikuumbia uko mama, unaanza vala manguo ya bababa, wala uko baba unavala manguo ya mama, aseme nikwambia hasira ya Mungu inaenda waka juu yako. Neno la tatu baba alisema nikwambie ni habari za watoto wadogo. Kila mtu mwenye iko na mtoto mdogo nyumbani, ufanyizie watoto maombi ya mingi sana. Watoto yako nyumbani uwafanyizie maombi ya ukingo. Shetani kuzimu Amewapa watu wake bale bachawi na balozi, amewapa ruhusa ya kusukumia batoto badogo magonjwa makubwa, batoto bakwe banakamatika na magonjwa. Nyuma ya siku mbili tatu batoto banakufa, na batu banawaza ni kukufa njo batoto bamekufa, ni kumbe balozi ba mumungini njo bamebaua. Na busiku banenda kamata bale batoto mumakaburi, banaanza batumikisha. Kila mwenye iko na mtoto wa siku moja mpaka miaka 12, mubafanyizie maombi ya nguvu na kubatolea sadaka za ukingo. Habari ya kufuata, Mungu akasema tuambie batu bako batu bamingi bako na malaana na bameshindwa zitengeneza. Kila yeyote mwenye anajua ya kwamba alishawahi kufanya tendo ya uasherati, tendo ya uzinifu pamoja na ndugu yake wa mujamaa, walo lifanyaka usherati na mtumishi wa Mungu mwenye alikuongozaka zamani kukanisa, walo kafanya usherati na ndugu yako mke wa jamaa ya kwabo mama yako wala ya kwabo baba yako. Sauti ya Mungu ikasema bale batu baingie kanisani hadharani bakafanye matengenezo. Baada ya matengenezo bila haya, bapige makoti mbele ya kanisa na baraza yote ya kanisa ibalombeye msamaha. Pengine weye ulifanya ile zambi, aseme laana kabambi iko juu yako na kifuli kabambi kiko juu yako. Na pale baba alisema na wengine tubambie, ikiwa kwa bahati mubaya ulifanyaka uasherati na nyama, ukalala na ng'ombe, ukalala na mbuzi, ukalala na kondolo, ukalala na munyama yeyote, ndege, imbwa, ukafanya ngono, kitendo ya uasherati na nyama, nawe utengeneze, sababu hasira ya Mungu iko kuweye. Baba akasema tuambie watumishi kanisani, kila mtumishi ajitahidi kufanya kazi ya Mungu, aonekane na Mungu, asionekane na watu. Wale watumishi wote wenye wako wanapenda bavale Kristo kwa midomo, lakini ndani mwao wanakana nguvu za Mungu. Ni batumishi wanaamini Kristo kwa midomo, ni bajakazi wanaamini Mungu kwa midomo, na zambi habaache. Bwivu kanisani hamuache, mavita kanisani hamuache, zambi za kila modele munafanya, na kisha munakimbilia kwa madhabahu ya Mungu. Sauti ya Mungu imesema kama wale watumishi na wale wajakazi, kabla Yesu hajachukua kanisa, nyie Mungu atabasukumia magonjwa mabaya, tena magonjwa makali, kusudi mukuwe munagonjwa mukufe, mutangulie mumoto, mutangulie kuzimu mumateso. Lakini ukitaka hasira ya Mungu isiwe juu yako, weye mtumishi mwenzangu, mjakazi mwenzangu, mhudumu mwenzangu wa maneno ya Mungu, ujitayarishe sana kukitu wanaita matengenezo. Baba akasema wale watumishi bote muko bamwizi ba chakumi sadaka, na malimbuko na shukurani na manaziri za mingi mumeweka kule na kule, mumeshindwa kulipa zile manaziri. Aseme mtafanya kazi ndiyo, lakini ile bwizi ya bya Mungu muliiba, na njo masambo mutasamba, na njo hukumu itabakosesha mbingu. Baba kasema muliambie kanisa, kila yeyote mwenye aliwekaka naziri, hata aliyeweka kukalie kanisa yake ya zamani, baada ya siku mingi akasahau, akamia mwingine kanisa akaweka manaziri kule. Baada ya siku mingi akaweka manaziri zingine. Seme nikwambie, ukikufa na zile naziri zote haujaziondoa, hata ungelikuwa nani kanisani, mbingu ya Baba haukanyange na madeni ya manaziri. Jitahidi we ndio kalipe zile naziri zote ambazo umewekwa. Mbingu za Baba zikasema tutangazie wa mama na badada, yeyote amewahi kutosha mimba, ukabeba mimba kisha ukaitosha, aseme upige makoti mbele ya kanisa mzima, utangaze ile zambi yako ya kuwa ule mtoto. Baada ya pale kanisa ikuombee, uende ukajitangaze hata ndani ya makanisa fulani, sababu ile damu uliyoimwanga isiyo na hatia iko inakuchunga musambe nayo mbinguni. Na weye ambaye ulikamata dawa fulani ukaikunywa, ukaenda kwa munganga akakutobola shindano usizale, aseme na weye mbingu usahau bale batoto wote umefungia tumboni, haujue umefungia watoto gani tumboni, labda umefungia mapastere mtumbo yako, madawa uko na kunywa usizale, haujue ni watoto ngapi, na benye bangelifanya kazi ya Mungu umeharibishia mtumbo. Yeyote ambaye amekamata shindano wala komprime fulani wala dawa fulani kusudi asichukue mimba asizale, aseme hata ungelikuwa nani kanisani, usahau mbingu hauingie. Hata wangelikupa cheo kanisani utatumika, lakini wewe ni kilalo ya kuvukisha wengine, na mbingu ya Baba hauingie. Ukitaka kuingia mbingu ya Baba, uende haraka uonane na ule mganga aliyekufunga wala ule mlozi wala ile dawa, ukatubu na ukaache ile buzazi baifungue. Baba akasema tuambie watu kanisani ya kwamba wengi sana bako banaingia mkanisa, lakini habaheshimie saa za kanisa. Aseme wale bote banaingiaka mkanisa na saa za kanisa zilishapita zamani, saa za kuanza. Kama haukuanza kanisa pamoja na wengine, ujue kama haukuonekana kanisani. Ndipo wengi batakuwa banawaza banaonekana banaendaka kanisani juu ya kuchelewa saa za Mungu, nanyi mutamaliza miaka munachelewaka, na siku moja Baba atakwambia mbinguni, hakuna siku alikuonaka mkanisa, wala ukuwa ulishamaliza miaka 10 kanisani, siku moja ukutane ulishakaingia, Mungu alishakuona limoya kanisani. Muambie watu wajitahidi kwa banaheshimia saa za Mungu. Muambie batu bajitahidi kwa banaheshimia saa za Mungu. Musikuwa munaingia kanisani kama vile baavantirier. Munapenda muonekane na watu, lakini hamupendi muonekane na Mungu. Mupatane kusaa za Mungu.
Na bale bote banaendaka na ibada kanisa haiyaisha, bale bote habajulikane mbinguni kama banaendaka kanisani. Bale ni basindikiza bakusindikiza bengine, bale ni bachawi bakuchawika mikutano ya batoto ya Mungu kusudi bakaipoteze utukufu ya Mungu kanisani. Mwambie bale batu bote wanaotoka kanisani na saa za Mungu haziyafika, batubu, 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 batubu. Mutambia batu ya kwamba pako pepo saba shetani amesukuma mumakanisa, na zile pepo saba Bakristo mujikaze kuomba zisilikumbe kanisa yenu. Pepo ya kwanza ni pepo ya chuki. Batu bote bakwe banachukiana kanisani bila sababu, kusudi mukuwe munaimba, munaomba, munatabiri, munafanya vingine, munatoa, na kumwisho juu ya kuchukiana kanisani msiende mbingu. Pepo ya pili shetani amesukuma kanisani ni pepo ya wivu. Batu bakuwe mukanisa lakini banasikiliana wivu, sababu mwivu ni mlozi. Ujitahidi kuchukia tu ndugu yako na wivu, kusudi ukikufa usiende mbingu. Pepo ya tatu shetani amesukumia na kanisani ni pepo ya tamaa. Batu batamani kila mtu asitosheke na maisha iko ndani, kusudi ukikufa usiende mbingu. Pepo ya ine ni pepo ya tamaa ya uasherati. Bapastere bakuwe kanisani, bachungaji na wengine, kumbe na ni mbaraga. Ile pepo inasambaza makanisa nyingi sana, na Roho wa Mungu anakwazika na anahuzunika. Bajakazi mutabiri kanisani na kumbe muko mbaraga. Bamama viongozi mutabiri kanisani, bale bamama lidere na kumbe muko mbaraga. Ile pepo iko kanisani, na kila watu waombe kanisa yabo sana isianguke juu ya ile pepo ya uasherati. Pepo ya tano shetani amesukumia kanisani ni pepo ya matengano ya division, kusudi vikwazo vikuwe vinakuya, na baada ya pale batu banatengana, na baada ya matengo muachane mu vikwazo. We mwenyewe ulibakia mu vikwazo na nyie mulienda mu vikwazo, aseme hamuna Mungu. Ingekuwa tayari kama weye ulitokaka mukanisa mukatengana mukaenda kata yenu kanisa mu vikwazo, mujitahidi mutafutane na bale bandugu yenu muliachanaka nabo mukafanye matengenezo. Sauti pepo ya sita ambayo bamesukuma kanisani ni pepo ya udhaifu kanisani. Mtu apewe karama fulani, lakini ile karama shetani anakusukumia udhaifu, usifanye kazi ya Mungu. Pepo ya saba shetani amesukuma kanisani, batu bakuwe banaingia mukanisa basitowe kama vile sheria iko, bawe bamwizi bacha kumi, sadaka, shukrani, malimbuko, kusudi mukitoka kanisani ukikufa ikutanike weye uko mwizi wa mali ya mbingu, usiende mbinguni. Baba akasema tuombee kanisa sana. Habari ya ingine juu ya kanisa, baba akasema kanisa kila batu wafanye maombi ya kanisa yao. Pako mipango kuzimu imekamata kila kanisa ikuwe na matrikile ya kuzimu, ikuwe na matrikile ya kuzimu Kusudi ile kanisa ile hii umoja ya makanisa bako banasema batu bachangane, makanisa zote mudunia ikuwe kanisa moya. Aseme nibaambia iko mapenzi ya Mungu. Ile njama imetoka kuzimu, na batu benye batakatala kujiunga ku bengine batenda kubafungia kanisa, na mukikimbilia kumilima kuomba watabafuatilia kule wawafunge. Ni habari ya kuombea tu kanisa. Kanisa iko mshida. Mukifungula maombi muanze omba, wala mufungule kanisa. Shetani ataambia serikali bafuatilie ende bafunge funge na kubafungia kazi ya Mungu. Lakini kama ni nganda njo mulifungula wala bara ya uasherati na zambi, shetani anapenda vile njo bivume mudunia. Muombee kanisa yenu sana. Habari nyingine baba alisema mbingu zinakwazika kuona batu bako banafukuza roho kanisani, abapendi bamingi tena baongozwe na roho wa Mungu, banapenda baongozwe na masomo na politike. Na wengine kama hata bangekuwa na karama fulani, kama habana makuta basiheshimie kanisani. Baba akasema nakwazika sana. Baba akasema nibaulize, wapi politiki iliongozaka kanisa ya zamani? Ikiwa watu wanapenda sana kutegemea politiki njo ibaongoze, mufanye hange. Bale bote wenye bako banazimisha roho ndani ya makanisa zao, na wakati roho singa ya Mungu iko kanisani, munapenda sana musisikie singa ya Mungu, sauti ya Mungu kanisani. Aseme hasira ya Mungu iko juu ya ile kanisa, na kila yeyote aliyawahi kupinga sauti ya Mungu kanisani, aseme kabisa, mkitubu, mutubu, mutubu. Baba akasema tuambie watu waombe sana. Vita kabambi inaenda ingia mdunia mzima, na ile vita madamu za mingi zitamwangika kusudi dalili zitimilike. Pako magonjwa kuzimu iko inatayarisha ni ya kuvimbisha watu vichwa. Mtu analumwa na kichwa mara pili, kichwa inaanza vimba, anakufa pale pale. Ni habari za kuomba na kukesha. Baba akasema tuambie tumuombee sana banafunzi nyi benye muko na batoto benye bako banaenda ku masomo. Balozi bamefanya renio kuzimu na kusema batakuwa banasukuma mahewa mu masomo kusudi batoto bakuwe banazimia zimia mu masomo, na balimu bakuwe banaanguka na bifafa, na bengine kukufia kwenye masomo. Ni habari za kuombea banafunzi sana na kubatolea sadaka za ukingo. Sauti ya Mungu ikasema ndani ya soko, aseme hasira ya Mungu inakwazika sana kuona bachuruzi ba mingi bako banasema bongo ndani ya soko, na bengine banachuruzia kumadawa sokoni, na kisha banasema bataenda mbingu. Baba akasema ya kwamba bale bachuruzi bote Mungu anaenda kupiga buchuruzi yabo marufuku ishe sokoni. Nyinyi ambao mko mnasema bongo, mbele uuzishe kitu fulani unatanguliza bongo, we mwenyewe uko nachuruzia kumadawa. Aseme Mungu anaenda kuwamalizia ile mabuchuruzi. Baba akasema tutangazie batu bote kanisani, kila mwenye yuko na butajiri, ikiwa ulipataka ile butajiri muma kutoa masadaka ya makafara, ulitoa baba yako kusudi upate mali uko nayo, Ukatoa mama yako wala ndugu yako wala ndugu rafiki yako kusudi upate mali uko nayo. Mbingu za Baba zinasema mbingu usahau, mbingu hakuna yako. Na ile mali yote vile uliipata ya makafara, kama ulijenga nyumba 10, Baba anaenda kulunguza zile nyumba 10 zitapotea. Kama uliuza gari 10, zile gari zinaenda kubomoka. Franka mahali uliziweka, Mungu anaenda kukuima Valeria zile franka. Baba kasema weki, kama unajua uko na makuta ya kumwanga damu, uko na mali ya kutoa uhai wa mtu, njoo uliipataka, uende ukatubu. Mungu baraza ya kanisa ikuelekeze juu ya ile mali, ukibakiana mu mikono yako, mbingu ya Baba usahau, utaingia tu mumoto, na ile mali Baba ataisambariza kwa wengine wala ipotee. Sauti ya Mungu ikasema, tuambie batu, tuambie batu, kila mutu achunge karama Mungu alimupa. Usipochunga huduma yako Mungu alikupa, ukiacha kazi ya Mungu, ukitia visababu ase fulani jua alituma unaacha kazi ya Mungu, aseme Mungu hajali visababu, weye urudilie kazi yako vile Mungu alikuita. Ulikuwa muimbaji zamani, leo hauimbe. Kama umeacha huduma ya kuimba, usiwaze utakuwa na amani mudunia, hauna. Kadiri umeacha kazi ya Mungu, Mungu naye atakuacha. Ulikuwa muombaji, hauombake tena. Ulikuwa muhubiri, hauhubiri tena. Ulikuwa wa kufanya usafi kanisani, ulishaacha. Aseme murudilie huduma zenu juu Mungu atawauliza nazo usubuhi. Sauti ya Baba ikasema, mutangazie balozi bote mu makanisa. Aseme mwisho ya balozi mu makanisa imefika. Kila mulozi Mungu anaenda kumuita kujijema, asambe buchawi yote alifanyaka kusudi kanisa la Mungu lisiendelee kudunia. Na mwambie balozi mu makanisa, wakati yabo imefika, na moto kabambi na bachunga bataingiamo. Mulozi atakayekuwa na neema atubu bulozi yake na ibebe kanisani hadharani, hapana kwenda kwa pastere, sababu siku nyingi Mungu alisema juu ya balozi yenu kanisani, haukupenda kutubu. Usipotubu ile bulozi yako hadharani, mbingu usahau. Kama uliuwaka mtu mmoja kanisani, Mungu anaenda kuua kizazi kyako chote na nyumba yako yote, mupotee mudunia. Na zile mabulozi muzibebe kanisani zionekane wazi. Zisipoonekana wazi, fimbo ya Mungu inaenda kuanzia. Mutakuwa munagonjwa, mutasumbuka nyie balozi na hamutapata dawa. Sauti ya Mungu ikasema, tuambie Bakristo, kila Mkristo yeyote ajuaye kama aliwahi kuzala na bwana wa batu, akazala na bibi wa batu, na umefichika bwana yako wala umefichika mke wako vile ulizalaka nje, fanya matengenezo haraka, maana hasira ya Mungu inaenda inukia ule mtoto mlizalaka kule nje, na hasira itamuinukia wale watoto bote kama mufanye matengenezo mazuri, bale batoto haramu bote Mungu atabaua. Sauti ya Mungu ikasema, tuambie batu, kila mtu yeyote mwenye iko anapenda aonekane na batu lakini asionekane na Mungu, muda yake imefika.
Sauti ya Mungu ikasema, tubambie Yesu iko kumulango, amekuja kulipa kila mutu matendo iko anafanya mudunia. Mungu iko kumulango, kila mutu anaenda kusamba vyote vyenye iko anafanya mudunia. Kila mutu anaenda chukua muzigo yake yenye iko anafanya mudunia. Kama hautataka kutubu, endelea basi na zambi, sababu mshahara yako inakuja. Na ukitaka kutubu, acha zambi, acha zambi. Baba hatachukua uovu wa bibi yake, na bibi hatachukua uovu wa bwana. Kila koti litakunjwa na kila mtu atasamba vyake kwa nafanya mudunia. Sauti ya Mungu ikasema, mubambie batu bote, kila mutu aingie ndani ya chumba yake ya ndani, akajute mahali amekosea Mungu, akatubu, akarudi tena Mungu. Sababu kufumba na kufumbua vyote muko munaona mudunia vitenda kupita. Na Mungu awabariki. Mtangazie batumishi ba mafujo kanisani ya kwamba Mungu anataenda kubauaua. Mtangazie mbaraga kanisani, zile mbaraga zote muko mnavula Yesu manguo, na nyie Yesu anaenda kubavula manguo mbele za watu. Mutangazie bale bote wenye balishacha huduma zabo kanisani, basiporudi batanza kufa vifo vya ghafla na kuzimu banaenda. Ni sauti Mungu alisema tuisukumie batu yote mdunia. Mujitahidi ku matengenezo, mujitahidi ku kazi ya Mungu, mujitahidi kuacha zambi, mujitahidi kuonekana na Mungu, msionekane na watu, muwache bunafiki. Sauti ya Baba ikasema, bale balevi bote muwache bulevi, hamutenda mbingu na bulevi. Bale benye bako banagusa kuma Biblia, uko unagusa ku Biblia na uko unakunywa pombe, ile pombe Mungu anaenda kuiamuru kuingize diabete mumwili. Uko unagusa ku Biblia na uko unaiba sadaka mukanisa, bale bamwizi bote ba masadaka ubambie banalainiwa mbinguni na banalainiwa kudunia, na moto wa kuzimu ikwe na bachunga. Muambie batu kila mwenye alishawahi kuiba sadaka kanisani asipotubu na kuirudisha mara 10, amejitakia umaskini kabambi mu maisha yake, na kuzimu iko inamuchunga, atasambaka ile sadaka na talunguzwa. Bamwizi ni bale benye banaweka hazina ya kanisa na bale benye banahesabia pesa za kanisa. Musipofanya hange ile makuta najua itabakosesha mbingu. Baba akasema tuambie batu kanisani, muwache kuwa munazarau Mungu. Muko munaingia kanisani na mifuko yenu inayala makuta, na munajua buzito ya kazi ya Mungu iko nayo. Unaenda toa Mungu sadaka ya kilema, sa unafika muhoteli unakunywa pombe ya mafranka za mingi, unafanya busherati kupesa ya mingi, unanunua buchawi na bulozi kupesa ya mingi. Ile mali Mungu anaenda kuipoteza kwenu. Sauti ya Mungu ikasema tutangaze mamakanisa zote, Kila kanisa yenye haijali yatima tena kwa leo, kila kanisa yenye haijali mjane, aseme ile kanisa muangalie mbele, musiwaze muko munafanya mapenzi ya Mungu na kumbe hamuonekane. Mjitahidi sana kuhudumia wajane na wayatima kanisani, kusudi Mungu akayakubali maombi yenu. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Hii sauti ikupendeze mpendwa, uisukumie rafiki yako. Hii sauti muisambaraze mdunia mzima. Ni sauti ya mbinguni, ni sauti ya Baba ambayo ametukuta ndani ya maombi kabambi, tuko ndani ya kanisa. Ni sauti ya Mungu. Sambariza yo kundugu zako ikiwa ukingali na zamiri za Mungu. Hii sauti ikifika mtelefone yako, ukiibakiana we peke, utakuwa kabisa na weye umezizuiza milango ya baraka kwako yasiendelee. Lakini ujikaze basi na weye uwe mjumbe kwa wengine, wasukumie hii sauti, itasaidia kanisa la Mungu kwa wale walioitwa. Uisukume mudunia, hata ndugu yako akiwa hata unajua iko mubaya, sukumia, hata ni adui yako, sukumia asikie hizi habari za mbinguni. Asante. Na waza nilibambia jina ni Profete Kafunzi Bilyumwiragi Jacques kwenye nchi ya Kongo, mumungini banaita Kavumu, mukijiji banaita Karanda. Nimero yangu ya telefone ni 09 71 71 68 33, 09 71 71 68 33, 084 46 15 437, 84 46 15 437. Ni mjumbe wa Mungu. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Asante Baba, katika jina la Yesu. Ni wewe ulitupa hii maneno tuisambarize mdunia. Ninaombea kila yeyote atakayesikia hii ujumbe. Baba, umupe sehemu ndani. Baba, umupe sehemu ndani. Bwana, umshike mkono. Huyu aliyeanguka umsimamishe tena. Huyu aliyeacha kazi yako mrudishe tena. Huyu aliye mwizi umsamehe tena. Na mbingu zako zinikubali, na mimi mtumishi wako unipe mwisho mzuri. Na kanisa letu nimeliombea uwakubali, wasinaswe na maneno haya. Asante. Mungu awabariki wapendwa. Nyibote mubarikiwe vile mumenipokea. Kila mwenye amenipokea kiroho, Mungu wangu amubariki naye kiroho. Asante. Amen.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.